Karibu Habari Live. Kwanza kabisa hakikisha umesubscribe katika channel hii, pia usisahau close notification ili mradi wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa zetu mpya. Siku ya leo nimekuja kufundisha jinsi utakavyoweza kupata mafaili ya VPN yako unayotumia kwa urahisi, na mafaili hayo ambayo yanafanya kazi kwa ufasaha kuliko mafaili yote unayojua wewe. Sasa cha kufanya tu angalia video hii kwa makini na pia usisahau kusubscribe. Sasa kama unavyojua VPN nyingi zinatumia mafaili, lakini kuna VPN nyingine ambazo ni direct, una connect moja kwa moja kama vile WireTun, lakini VPN kama hatunnelplus zenyewe zinatumia mafaili ambayo mafaili yanakuwezesha wewe kutumia MB bila gharama yoyote. Na kila mafaili yanatofautiana uwezo. Kuna mafaili ambayo yana nguvu na kuna mafaili ambayo yana nguvu, inategemea na mtengenezaji wa hilo faili ameamuaje. Na kuna mafaili ambayo yana expire na kuna mafaili mengine ambayo haya expire. Kuna mafaili mengine ya MB ndogo, kuna mafaili mengine ya GB. Kwa hiyo inategemea na hapo na mtengenezaji wa mafaili anaamua faili lake liwe katika aina gani, kama akisema aliweke li expire, aliweke li expire, au aweke MB 300, aweke MB 500, yeye ndo anayeamua. Kwa hiyo wengi mnapata mafaili ambayo sio sahihi, ambao mafaili unatumia kidogo tu MB zinaisha, au unatumia kidogo tu siku chache mbili tatu faili na expire, au kila mwaka ukipinduka inakuhitaji kubadilisha faili jingine. Sasa siku ya leo nakupa faili moja konki ambayo itakuwezesha wewe kutumia MB bila shaka yoyote. Sasa twende kazi. Kwa hiyo utaingia kwenye VPN yako kama unavyoona faili langu hili hapa tayari nishaliweka, hili hapa faili letu. Kama utakuwa hujaliona vizuri, hili hapa faili. Hili hapa. Kama hapa ninavyoandika start nini maelezo maelezo, lakini hili faili lina password kwa sababu huyo mwenyewe anatengeneza mafaili ameamua kuweka hivyo kwa sababu mafaili yake ni special, kwa anaweka password ili watu wengine wasiweze kuyahack. Sasa tunalitest kwa mafaili yetu kweli watu wanavyosema konki ni konki, hapo tunalitest. Tabonyeza start. Kuna mafaili mengine ambayo ukibonyeza start ina load ndio mpaka ije ku connect, lakini ile faili kitendo cha kubonyeza start, kitendo cha kuconnect, yani haichukui hata sekunde 3. Start. Umeona ufunguo ushatokea na MB hapo ishatokea, inaanza kufanya kazi. Kwa hapa naweza kutumia MB za bure bila kutoa gharama yoyote. Na pengine chingine pia ile hapa faili lina kuaga na kitu ambacho special tofauti kati ya hapa faili na mafaili mengine ni kwamba ili hapa faili ikifika kipindi cha events maalum kama vile mwaka mpya, Pasaka, Krismasi, hapa katika sehemu ya muda inakuwa ni unlimited. Yani inakwambia enjoy unlimited time, lakini mafaili mengine inakuwa ni zile zile. Na ili faili ikianza minimum time yake ambayo inaanza ni lisali moja. Kuliko mafaili mengine yanaanza sekunde 27, kwamba ukiconnect lazima tena uangalie tangazo madi uadi muda, lakini hapa faili halina mambo hayo. Kwa hiyo yaani ukiconnect ndio umeconnect, kitendo ndo cha ku connect ndio umeconnect. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ni dakika 59, lakini kuna faili nyingine linaanza tu sekunde 27, lazima kwanza uangalie tangazo madi upewe lisali moja au masaa 4. Na sasa na ile hapa faili ukitaka ulitumie sasa kwa ufasaha zaidi, mfano umetumia hapo United States imeisha. Wewe utachokifanya sio kuzima data au kuwasha airplane mode ovyo ovyo, bali utakuwa una change na hizi, unacheza na hizi hapa location servers. Kila utaenda location ni chuma, moto kama moto ule ule, lakini mara nyingi sana moto location ambazo zinafanya kazi sana kuliko location nyingine ni United Kingdom na United States. Na pia ukishaenda kwa location kuna hii P80 ikiisha, unarudi United States, una change port. Ukichange port unaenda P443, tegemea unavyopenda wewe. Na hizi port zote zinapiga kazi kama kawa.
Sasa faili utalipataje? Faili utalipata kwa kuandika comment, kuandika username yako katika eneo la comment hapo, username yako ya Telegram unayotumia Telegram, na utaweza kutumiwa hilo hapo faili. Ni kitendo cha kuandika tu username yako, utatumiwa ile hapo faili bila mashaka yoyote. Na ile faili ni bure kabisa, inapatikana. Utaelekezwa jinsi gani ya kulitumia vizuri, kila kitu utakuelekeza. Na faili hili lina password, utaelekezwa password yake, kila kitu tutakuelekeza. Asante sana, usisahau kucomment hapo, andika username yako, usipitwe na ile hapa faili. Asante sana, usisahau kusubscribe katika channel hii, pia usisahau ku notification, share video hii, like, comment, share kwa marafiki, waambie marafiki waangalie channel hii, waangalie video hii. Asanteni sana, uwe na siku njema.